Na ukifanikiwa kuwa na mazingira mazuri zaidi, sanitizer inakuwa sehemu mojawapo ya kumalizia usafi wako wa mikono yako. Bandarini kama hapa ni muhimu sana kwa sababu nyinyi mnapokea wageni. Wageni wanaotoka ndani ya nchi yetu, Watanzania wenzetu kutoka Zanzibar, maana yake Unguja na Pemba, lakini wageni wanaotoka nje ya nchi yetu, wako walioenda Zanzibar moja kwa moja kwa ndege wakatua Zanzibar, lakini wakati wa kuja Dar es Salaam wakaamua kupanda boti. Hao ni wageni wetu. Kwa ni muhimu sana tukajiipa elimu ya kutosha kuhakikisha kwamba hayo madhara yasitupate sisi. Lakini namna pili ya kujikinga nimeona ni uvaaji wa mask. Sasa hapa nimeona wengine wamevaa vitambaa, havitumiki, ni urembo tu kama urembo mwingine. Yaani wewe uliyejifunga kitambaa mdomoni hauna tofauti na mama aliyefunga kitambaa kwenye nywele kukinga vumbi, lakini haina faida yoyote ile ya kukulinda na corona. Sawa ndugu zanguni? Sasa niwaombe, akili wapi? Kichwani. Sikilizeni viongozi wenu. Kwa naomba kuambia tena, corona ipo, siwatishi, inaua. Ukitaka kumsikiliza rais wako, ukitaka kumsikiliza waziri mkuu wako, ukitaka kumsikiliza waziri wa afya na timu yake na wataalamu wake, kazi kwako. Usipotaka kuwasikiliza ukakubali waganga wa kienyeji, kazi kwako. Lakini mimi nawaambieni, corona ipo na inaua. Asanteni, nawatakia majukumu mema, na wala wasafiri msafiri salama, na mnaobaki tuhakikishe tunailinda bandari yetu, tunalinda mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini zaidi tunawalinda Watanzania wenzetu na wageni wasiambukizwe na wadudu wanaojulikana kwa jina la corona. Asanteni sana jamani.